Nilitumwa pale soko kuu, nilienda na simu. Sasa wakati niko huku soko kuu, wakati narudi sikuwa na kumbukumbu kama simu niliacha wapi. Nimefika kule kazini nikafanya tu kazi vizuri. Sasa kumbe mimi nilikuwa huku sokoni kazini, walinipigia simu kwamba uje na kitu fulani. Akapokea simu, wananiambia sauti ilikuwa kama ya mtoto, ni mdada. Akasema mwenye simu hayupo. Mimi nilipofika sasa kule na wao wana hasira, wanaambia sasa huyu naye anakuja kazini anaacha simu nyumbani. Tukaendelea na kazi mpaka saa 2 ya usiku. Sasa mimi nikawa sasa sijui hata nini kimeniambia, hebu nenda tu pale kaangalia pale tunakoekaga simu. Nikatoka pale kazi, nikatoka pale nikaenda kule naangalia simu. Naambia sasa, jamani simu yangu iko wapi? Wakaniambia wewe simu si uliacha leo nyumbani, tunakupigia mtu anasema mwenye simu hayupo. Nikamwambia acheni basi kunitania. Simu si nimeacha simu hapa. Wakasema wewe si uliondoka na simu jamani? Au simu uliacha wapi? Tukapiga simu, simu naita. Sasa Mungu wangu, simu nimeacha wapi? Mbona na kumbukumbu nilirudi na simu? Wafanyakazi wengine wananiambia basi itakuwa kuna mtu ameficha simu, ameweka sele. Kwani ilikuwa na sauti? Nikamwambia ilikuwa na sauti. Hebu tupige. Piga simu inaita. Piga simu inaita. Kwani inapokelewa? Yani ndio nimechanganyikiwa kabisa. Sasa simu haina hata mwaka imepotea. Nikasema basi, nikanyamaza. Nikasema sijui nipigie tu mchungaji mwambie simu imeshapotea. Kuna sauti niambia wacha tu sasa usimsumbue. Nachukua simu ya mtu, namba mchungaji, badala niandika 62 naandika 74. Sasa Mungu wangu, mbona sasa nimesahau tena hii namba kichwani? Nikakaa kidogo nikaandika 0762. Hizo zingine najua. Nikampigia simu kwani anapokea simu. Piga simu ya mchungaji haipokelewi. Piga simu ya mchungaji haipokelewi. Nikasema jamani, sasa hii namba sigeni, mbona hapokei simu au niko kwenye maombi? Nikamwacha. Baadaye akawa amepiga simu, nikamuelezea. Mchungaji akaniambia basi haijapotea, basi mimi nitaingia kwenye maombi, utaomba hiyo simu utapata. Nikasema sasa simu mpaka saa muda naondoka saa 4 napiga simu inaita. Kwani nimelala usiku, asubuhi nikaamka saa 1. Nikamwambia ngoja sasa niende pale soko kuu. Napita sehemu zote nilikuwa nimeenda kununua vitu sehemu tatu. Kila sehemu naenda naambia wananiambia hamna simu ulioacha, mbona hapa hatujaona. Nikiomba simu ya mtu nikipiga inaita. Nasema jamani, kaambia Mungu wangu, hii simu wasizime tu. Wasizime tu Mungu, nipe kumbukumbu basi nimeacha wapi? Maana sina kumbukumbu kabisa sehemu nimeacha wapi. Sina yani ingekuwa kama nimekumbuka nimeacha sehemu fulani afadhali. Sina kumbukumbu kabisa. Nikamwambia Mungu wangu, sasa hii ni nini? Nimeenda sehemu ya kwanza hamna. Pale niliponunulia ndizi hamna. Supermarket moja tu ndio hiyo supermarket haijafunguliwa. Nikamwambia Mungu, kumbuka ile simu sijanunua kwenye mikono ya mtu. Nimeenda dukani. Nimetoa hela yangu, wala hata sio tuseme Mungu naomba basi uniambie simu iko sehemu gani. Nikamwambia Mungu angalia supermarket haijafunguliwa, naomba simu iwe humu ndani. Leo usiondoke hapa. Nikakaa basi pale ikafika saa 3. Kwa mama akaja akafungua. Nikakaa pembeni namwangalia. Akafungua akachukua maji akaanza kudeki. Nikaenda. Nikamsalimia. Akasema karibu, nikamwambia samahani, jana niliacha simu yangu hapa mezani naiomba. Akaniambia simu yako umeacha wapi? Nikamwambia hapa mezani. Akamwambia mbona hamna simu mimi niliyoona? Nikamwambia unaweza kunisaidia simu yako? Akasema simu yangu haina salio. Nikasema basi, nikaondoka. Nikasimama pale nje. Nikakaa kama dakika 5 akaniita. Njoo. Nikaenda. Simu yako ni aina gani? Nikamwambia Tecno. Njoo chukua. Akanipa. Nikamwangalia mama nikamwambia asante nashukuru. Nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kweli namshukuru Mungu sana kwa hili. Haikupotea, nimepata. Sasa kitu cha kujiuliza, unapiga simu hapokei. Unapiga simu hapokei. Usiangesema tu jamani mwenye simu akapoteza simu. Piga simu hapokei. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana Mungu kwa hili. Asante.
Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimeona Bwana Yesu kuna kitu kikubwa sana amenitendea. Amen. Kupitia Jumapili ile iliyopita ya nani, somo lilikuwa kukatilia mbali uchawi ulioko mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi Jumatatu iliyofuatia mimi nilisafiri kwenda kijijini kwenye msiba, lakini huku nyuma nyumba iliungua. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba iliungua hii nilikuwa nakaa hapa mwanzoni.
Ikaungua ikateketea. Ni nyumba ya rumu nne, tumegawana na mwenzangu, kila mmoja rumu mbili, lakini huwezi kuamini ya kwangu haikuungua. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwenzangu iliungua, yani bati iliungua, mbao, vyombo vilivyokuwa ndani vyote viliungua, lakini kwangu hakuna kilichoguswa, ni nyaya tu za umeme ziliungua. Kweli Mungu analinda vitu vyetu. Tukikaa vizuri ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yetu, alisema hata tuacha wala hata tupungukia. Nimemwona Mungu hajanipungukia. Nina nini? Nina sababu gani ya mimi vya kwangu vibaki vya wengine viteketee? Ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu.
Mimi namshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 18 ya wiki hii. Nilikuwa navuka barabara narudi nyumbani, nikagongwa na toyo, lakini cha ajabu sikuvunjika mguu wala mkono, niko salama kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ni jeraha dogo tu.
Labda huyo mwenye toyo alikuwa anatembea tu hivi taratibu na miguu hivi hapa.
Taratibu, alikuwa yuko spidi kabisa.
Alikuwa spidi kabisa. Jamani, wangapi ambao nani mmoja tu juzi hapa mgongo hapa pasuka mjinga hapa. Nani ameenda kupasuka bandama. Kapasuka nini? Watu wanasema nani wanasema nani wakashona kwenye kichwa hapa kidogo. Wakafikiri yuko sawa, lakini wakuta tu mtu anazidia kuja kumpiga x-ray, bandama nani imepasuka. Lakini huyu amegongwa na toyo. Jumapili tushughulikia mauti hapa. Tushughulikia nini? Na tukazifunga kabisa, tukazifunga nini? Yaani nataka nikwambie kwamba ndio uzuri wa kumtumikia Mungu, wa kumtumikia nini?